Ni watu, you are people of integrity. I must say this. Unajua kuna watu wengine wanachukua hiyo pesa, wanaenda wanakula, wanakosa kulipa. Lakini watu wa Nyeri, they are number one kwa kukopa pesa na kulipa na biashara. Mujipigie makofi watu wa Nyeri. You are the best. Neguo, juzi tumesema tutafute vijana. Kuna vijana wengi wako na biashara ndogo ndogo, nahangaika kidogo. Nikapanga na watu wa World Bank, nikawaambia mtusaidie pesa kidogo, tusaidie hawa vijana. Tumepatiwa bilioni 5 pesa ya serikali, na nimesema hii bilioni 5 tutatafuta vijana 100,000 Kenya mzima, tuwapatie kila mmoja wao 50,000, 50,000, 50,000, 50,000, wasukume biashara yao. Nilikuwa hapa Nyeri last week. Ni kweli Kabiruini pale? Ni kweli ama si kweli? Yes. Nikatoka hapa Nyeri nikaenda pale Machakos. Mimi naelekea Meru. Mimi nitaenda Coast. Nitamalizia kule Nyanza. Nilianza kule Kakamega. Nikakuja Nakuru hiyo, nikaenda Eldoret. Mpaka tupate vijana 100,000. Na hatuwatupii tu pesa, tunawazungumzia na tunawafundisha na tunawasomesha. Nyinyi mnanielewa? So that even as we create opportunities for people to work, we also create an environment for people to do business and we support those who are doing business. Na tuko na nafasi zingine nyingi ambazo tunaendelesha kuhakikisha ya kwamba ile bottom up tulisema isiwe ni bottom up ya maneno, iwe ni bottom up ya ukweli. Kwa sababu tumesema yule kijana hata masomo yake si haitoshi, pia na huyo tunampatia pesa 50,000 asukume biashara yake, kwa sababu biashara saa zingine sio lazima ujue Kiingereza, si ndio? Sio lazima ujue Kiingereza, kwani kuuza mahindi ama kuuza duka inahitaji Kiingereza? Si inahitaji kuhesabu? Tunaweza kuhesabu kwa Kikuyu, kwani iko shida gani? Ama si hesabu iko kwa lugha yote? So tuendelee namna hiyo, ndio ikue truly bottom up. Kwa sababu nafasi ya leo nilikuwa nataka niwapatie report card kidogo. Hiyo ndio kazi mlinipatia na ninashughulika nayo. And I promise you, I will not let you down. Kura yenu mumenipatia haiwezi kupotea, nitaishughulikia, nifanyie kazi. Ningesema ningeenda mahali pengine, wacha niseme ingine moja. Mliniambia economists wanatueleza ya kwamba investment is a function of savings. Biblia ikasema mzazi mwerevu anaweka hazina ya mtoto wake na watoto wa watoto wake. Si ni kweli? Nikasema, na tulianza hii program na Uhuru 2013 wakati tulifika ofisini. Mimi na Uhuru tukasema nchi zingine ziko na program ya saving. Kenya yetu hii iko nyuma. Imagine ati Social Security Fund ya Kenya ni ndogo kuliko ya Uganda. Uchumi ya Uganda ni nusu ya uchumi ya Kenya. Social Security Fund ya Tanzania ni kubwa kuliko ya Kenya. Kwa sababu gani? Sisi tuliamua ati akiba yetu tunatoa 200 shillings. Iliamuliwa almost 50, 40 years ago. Mimi na Uhuru tukasema let us do what other countries do. Wacha tubadilishe sheria.
Badala ya shilingi 200 tuweke 6% ya salary ya mtu, na serikali pia itolee 6%, mfanyikazi afanye atoe 6%, employer atoe 6%. That is what happens. Tanzania, employer anatoa 10%, employee anatoa 6%. Uganda, employer anatoa 10%, employee anatoa 10%. Kenya tulikuwa tunatoa 200. Hata ile mkutano ya kina mama ya merry go round, hata 200 siku hizi bado inatosha. Ati sasa mtu ana earn pesa 100,000 anaambiwa weka akiba 200 shillings. Ndio unaona mtu ana retire, anafanyiwa hesabu ya hiyo 200 yake inakuja 70,000. Analipwa 70,000, anatoka kazini, anaoa bibi mwingine, baada ya mwaka 2-3 amekufa kwa sababu ya stress. Mtu amezoea mshahara kila mwezi, ikipotea sina anazama. Ndio wakati survey ilifanyika, ilisemekana Kenya ni nchi namba 98, karibu mkia ya old age poverty. Mtu akishakuwa mzee anakuwa maskini. So tukasema wacha tubadilishe sheria ya NSSF. NSSF tulikuwa tunatoa 200. Imagine mimi rais analipwa 1 million, lakini NSSF anaambiwa atoe 200 shillings. Yaani sasa hii akili gani? Tukabadilisha 2013. Ule Atwoli na yeye akatupeleka kotini. Ikakaa kotini, wakati karibu tupate Atwoli, BBI ikaanza. Akakuwa rafiki ya Uhuru. Ile kusukuma yeye tukashindwa. Lakini bahati mzuri mimi nikakuwa rais. Sasa wakati nimefika ofisini wiki moja peke yake nikaita Atwoli. Bwana Atwoli kuja. Si unajua mimi sasa ndio kusema. Ambia wewe, yani unatusumbua Kenya hii kwame kwa shilingi 200. Dunia ingine inasonga. Imagine mpaka watu wa Tanzania, NSSF ya Tanzania imekuja kujenga nyumba hapa Hill, hapo Nairobi, ghorofa 27. Kwa sababu wako na pesa nyingi kuliko sisi Kenya. Sisi tumekwama kwa shilingi 200. Nikamwambia Atwoli, hiyo mchezo wachana naye. Atwoli akaona mambo si hivyo. Tukaenda tukapangana, kesi ikatoka kotini, tukarudi kwa mtandao mzuri. Leo nataka niwapatie habari. Leo mimi nataka niwapatie habari. Mnasikia? Watu wa Nyeri mnasikia? From independence mpaka 2023 tulikuwa tumekusanya 320 billion, 312 actually billion pale kwa NSSF. 312 billion from 1960 mpaka 2023. Lakini in 2 years, miaka miwili, ile 312 saa hii ni 670 billion. Miaka ngapi? Miaka mbili peke yake tume double pesa tumekusanya for 60 years. We have doubled it in 2 years. Kufikia next year 2027 itakuwa 1 trillion. Mnanielewa? Mniambie, in 10 years tutakuwa na pesa ngapi pale? We will have trillions. Na unajua ni kwa nini hii pesa tunaenda kukopa China? Ni kwa sababu China they save 55% of their GDP. Sisi tunakula pesa yetu yote tunabakisha 200. Alafu tunatoka hapa tunaenda kukopa pesa ya China. Alafu China tunaanza kulipa China. Saa hizi wakati nimechukua nafasi tunalipa $1 billion every year China. Yaani unaona ile ujinga iko hii dunia. Yaani pesa yako yote unakula. Unaenda kukopa ya mtu mwingine. Huyo anakulipisha interest, unamfanyia kazi mpaka unakuwa maskini.
Anyway, so sikizeni, sikizeni. Mimi nimeenda China, nimetafuta huyo mtu ya China, nikamwambia please. Eh? Kaketi chini na rais wa China, nitawaambia vile tulikubaliana. Leo mimi nasimama mbele yenu, nataka niwaeleze miaka 10 ijayo Kenya hii hatutakuwa tunakopa pesa ya watu wengine, tutakuwa na pesa yetu. Hata tukihitaji pesa ya barabara tutakuwa tunaenda hapo NSSF tunakopa pesa yao, tulipa interest 5%. Hata hiyo 5% haiendi nchi ingine, inabaki hapa Kenya, inaenda kwa wale watu wako savers. That is how we grow a nation. Hivyo ndivyo nchi inabadilika. Hauwezi kubadilisha nchi kwa kuwa mjinga wa kwenda kukopa madeni. You build your own savings. You build your own reserves. And that is what we didn't do. Kwa sababu gani? Makelele ya siasa, kotini. Kama mimi singekazia macho huyu Atwoli, tungekuwa tumedouble hii pesa ya NSSF saa hii. Si tungekuwa bado tunang'ethia tu na kuzunguka zunguka hapo. So I am telling you, ndio muamini ya kwamba tunaweza kubadilisha Kenya. Na sisemi kwa sababu ya uchaguzi inakuja, hapana, hiyo uchaguzi nyinyi mtaamua. Lakini lazima tubadilishe nchi yetu. And it is possible. We don't need to do any miracles. We just need to do the right things. Na Kenya itabadilika. Neguo kana tiguo? Mnanielewa? That is it. Na mimi nazungumza na nyinyi kama viongozi na kama Wakenya. Tuelewane ili tuweze kubadilisha taifa letu.